Naam, karibu kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na kwa kidogo tu kuna hii tabia ambayo ni tabia chwara, ambayo si tabia njema. Kama unayo, achana nayo. Tabia ipi? Kuna watu ambao mtu anajitolea either aende pale kanisani, anaamua kwamba wacha ninunue zawadi fulani kwa ajili ya kanisa, ninunue speaker, ninunue labda keyboard, nisaidie kanisa, huduma iendelee. Na mwingine pia wakiwa kwenye uhusiano wanapendana, they feel each other, mpaka anafika mahali anaambia mpenzi wake, wacha nikununulie gari, maana ana uwezo, wacha nikununulie nguo, wacha nikununulie kiatu, kulingana na uwezo wake anamnunulia mwenzake. Lakini wanapofika mahali wakitofautiana, eti anataka kila kitu ambacho alinunua arudishiwe. Najiuliza hata kama chakula utarudishiwa na mtu ashakula, ishaenda kule, ilienda, iko Nairobi River kule imeenda. Kwa hivyo basi ni tabia mbaya sana kufika mahali unafanya kitu ukitarajia upate kurudishiwa the same. Maana unapoangalia katika maisha haya ni kwamba unapotenda wema kwa mtu huyu, malipo si lazima upate kutoka kwake mema. Kuna mwingine ambaye naye atakutendea wema. Kwa hivyo kuna wale ambao walikutendea wema na labda hukulipa wema pia. Kwa hivyo basi ni vema, ni tabia mbaya sana. Kuna kisa kimoja kilitokea eneo la kule Embu, eneo linajulikana kama Mecca kule Embu, ambapo si kuna mwanasiasa mmoja alikerwa na pasta na kuhama na spika aliyonunua. Yaani alifika mahali alikuwa amenunua spika fulani kwa kanisa, na alipofika mahali sijui aliona pasta ampatii chance ya kuongea sana, ama pasta hampigii debe, ama sijui alikerwa na nini, lakini alifika mahali akaona ayu pasta ni kama hapana, akakasirika. Alipokasirika akaenda akachukua ile spika alinunua akaweka kwa buti ya gari yake akaishia. Ai, yaani ulikuwa unanunua spika ya church ihudumu ama ndio upigiwe kura ama ndio upigiwe debe? Wacha hizo spika peke yake. Ah, kaa nayo iko nini? Pastor aliacha akasema wacha aende nayo. Kwani iko nini? Hatutaabudu mtu kwa sababu ameleta spika ya moja ya kanisa. Si tuko na spika kadhaa, wacha hizo. Kwa hivyo ni tabia mbaya. Unapeana kitu na ukifika mahali ukikosa kutenda vile unataka unakasirika, unabeba, unachukua. Hiyo ni tabia chwara. Kama ni mmoja wao, achana na hiyo tabia. Si tabia njema, au sio? Tabia chwara, achana. Ni kwenye Vijimambo nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.